Kwingineko, hatua ya magavana ya kutaka kuongezewa mgao wa fedha kutoka shilingi bilioni 316 hadi shilingi bilioni 335 inazidi kupata pingamizi, huku baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia wakitilia shaka utendakazi na uwajibikaji wa magavana kuhusiana na fedha wanazopewa kufanikisha ugatuzi. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Kutokana na visa vya hivi karibuni ambapo baadhi ya magavana wamekabiliwa na kesi za ufujaji pesa za umma na kutumia ofisi vibaya, wengi wa viongozi na wakazi wanasema magavana hawajawajibika kuhusiana na pesa walizopewa, hivyo basi hawapaswi kuongezewa pesa.
Aulize gavana wa Kiambu ako wapi? Gavana wa Samburu ako wapi?
Wewe kama umepatikana kama mfisadi, wacha kusema wewe ni wa jamii fulani. Wewe beba mzigo yako kwa sababu ulikuwa unakula peke yako.
Wanasema japo serikali za kaunti zimepewa pesa za kutosha katika miaka iliyopita, maeneo mengi katika baadhi ya kaunti humu nchini yamesalia bila maendeleo, huku fedha za mlipa ushuru zikionekana kuwafaidi wachache.
Tukisema fisadi, wale watu fisadi wanasema hapana, Kinoti asifanye kazi, Nura asifanye kazi, wacha iende kwa EACC.
Hata hivyo, mwakilishi wa wadi ya Soisambu Mitua Steven Wamalwa ameunga mkono kaunti kuongezewa fedha ili kukabili umaskini mashinani. Wamalwa ameyasema haya baada ya kutoa ufadhili wa pikipiki 30 kwa makundi ya vijana ambao hawana ajira, huku akirai serikali za kaunti kutumia senti waliopokea kutoka kwenye serikali kuu ipasavyo.
Kenyans, the truth of the matter is, county governments are not unable to absorb the money. The problem is the national government is not releasing the money in time.
Magavana wametakiwa kuwajibikia fedha ambazo wamepatiwa na kuhakikisha fedha hizo zinatumika katika miradi ya maendeleo. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.